Katika Amka na BBC asubuhi hii.
It's so bad when you look at the recent numbers, more people are dying of gun violence than of COVID. It is an emergency. And I want the people of the state to understand that.
Jiji la New York limekuwa jimbo la kwanza nchini Marekani kutangaza dharura ya kupambana na ongezeko la ghasia zitokanazo na matumizi ya silaha. Watu zaidi ya 18 wameuawa na watu waliojihami kwa silaha katika jimbo la kaskazini mashariki mwa Katsina nchini Nigeria. Katika makala za maadhimisho ya miaka 10 ya uhuru wa Sudani Kusini, leo taangazia mradi wa Arts for Refugees unaoendeshwa na shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR. Na aliyekuwa rais na muasisi wa taifa la Zambia Kenneth Kaunda atazikwa leo katika mazishi ya kitaifa yanayofanyika katika mji mkuu wa Lusaka, lakini atakumbukwa kwa yapi?
Atakumbukwa zaidi na juhudi zake za kuikomboa Afrika, pia juhudi zake za kupigania uhuru wa Zambia.
Lakini kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu unaowasilishwa kwako na mwenzangu Isabela Mwagodi. Karibu.
Nam, shukran sana Biskola Kisanga. Rais mwanzilishi wa Zambia Kenneth Kaunda atazikwa leo katika mazishi ya kitaifa. Mazishi yake katika mji mkuu Lusaka yanafuata ibada ya kumbukumbu Ijumaa iliyopita iliyohudhuriwa na viongozi kutoka kote Afrika. Kaunda ambaye alifariki mwezi uliopita alikuwa na umri wa miaka 97 na alitawala Zambia kwa miaka 27. Kadhalika alikuwa muhimu katika ukombozi wa kusini mwa Afrika kutoka kwa ukoloni. Shadrack Mwansasu anaarifu zaidi.
Kwa wiki kadhaa mwili wa hayati Kenneth Kaunda ulisafirishwa kote nchini ili umma uweze kutoa heshima zao za mwisho. Mazishi leo yatashuhudia umati mdogo zaidi ya watu, yatakamilisha kipindi cha siku 21 cha maombolezo ya kitaifa, lakini kuna hali ya kutokuwa na uhakika ikiwa sehemu ya mazishi ya kitaifa iliyohifadhiwa kwa marais wa zamani itakuwa ni mahali pake pa kupumzika. Washiriki wengine wa familia yake wanasema atafukuliwa baadaye na kuzikwa tena kwenye shamba lake kando na mkewe marehemu, kulingana na matakwa yake ya kifamilia. Mamlaka ya Zambia jana Jumanne ilikanusha ripoti za mitandao ya kijamii juu ya ugomvi kati ya serikali na familia. Wanasema kwa kukosekana kwa zuio la mahakama, mazishi ya baba mwanzilishi wa taifa la Zambia yataendelea kama ilivyopangwa.
Taasisi za huduma za afya huko Fiji zinajitahidi kukabiliana na kuongezeka kwa maambukizo ya korona. Sehemu za kisiwa kikubwa zaidi Viti Levu zimewekwa chini ya amri ya kutotoka nje usiku kucha, ikiwa ni pamoja na mji mkuu Suva. Rekodi ya maambukizi mapya 600 yaliripotiwa katika kipindi cha hivi karibuni chini ya masaa 24, wakati virusi vya korona aina ya Delta vikitangaza kuenea kwa kasi Fiji. Kwingineko Australia, marufuku ya kutotoka nje imeongezwa kwa wiki 2 zaidi kufuatia kesi za maambukizo kuongezeka. Wafanyakazi wa kushughulikia hali za dharura na uokoaji wamepata mabaki ya wasiriwa wengine wanane katika vifusi vya jumba lililoporomoka karibu na mji wa Miami, Marekani, wiki 2 zilizopita. Idadi ya watu wanaojulikana kufariki sasa ni 36. Watu wengine 109 bado hawajulikani waliko kufuatia maafa hayo. Mazishi ya kwanza ya wale waliofariki katika janga hilo yamefanyika katika kanisa la Miami Beach. Na polisi nchini Nicaragua wamewakamata wanaharakati wawili wa wanafunzi na wanachama wanne wa chama pinzani cha wakulima katika harakati za hivi karibuni dhidi ya upinzani. Miongoni mwa wale waliokamatwa Jumatatu usiku alikuwa Medrado Mariena ambaye alikuwa akipigania kuwania urais wa Nicaragua. Kukamatwa kwake kunaleta idadi ya wagombea wa urais waliokuwa kizuizini kuwa sita tangu mwanzo wa Juni. Rais Daniel Ortega anatarajiwa kusimama kwa muhula wa nne mfululizo katika uchaguzi wa urais mnamo Novemba. Hii ni BBC.
Ni mwenzangu Isabela Mwagodi huyu ambaye amekusomea muktasari wa habari za ulimwengu. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, namba zetu mtandaoni, msikilizaji andika BBC Swahili. Mimi ni Iskola Kisanga na tafadhali msikilizaji, karibu. Taarifa ya polisi nchini Nigeria inasema kwamba zaidi ya watu 18 wameuawa na watu waliojihami kwa silaha katika jimbo la kaskazini mashariki mwa Katsina. Shambulizi hilo lilitokea siku ya Jumatatu usiku katika kijiji cha Taua, eneo la Batsari.
Wakazi wa eneo hilo wameiambia BBC kwamba hao wenye silaha wakiwa katika pikipiki walikuwa wakifyatua risasi kwa mbali na baadaye kuanza kuua watu huku wakichoma moto nyumba na maghala ya chakula, na walikimbia baada ya tukio hilo. Mashahidi pia wanasema miili ya watu 14 iligunduliwa muda mfupi tu baada ya mauaji hayo na wahanga wengine walipoteza maisha muda mfupi tu baada ya kufikishwa hospitali. Taarifa ya mwandishi wa BBC Sak Khalid kutoka Nigeria inawasilishwa na Florian Kaijage.
Kamishina wa polisi katika jimbo la Katsina, Sanusi Buba, ameiambia BBC kwamba miili ya wote waliouawa tayari imezikwa, huku mmoja wa waliojeruhiwa anaendelea kupokea matibabu hospitalini. Wakazi na mamlaka zinasema kwamba shambulio hilo lilitokea na waasi hao walilenga kijiji hicho katika kile walichodai ni kulipiza kisasi baada ya watu watatu kutoka katika kundi lao kuuawa siku ya Ijumaa katika mapigano kati ya polisi na wanakijiji wakati walipojaribu kuwateka watu katika eneo hilo. Shambulio hilo mjini Katsina linakuja wakati vikosi vya usalama vikijaribu kupata wanafunzi 150 waliotekwa kutoka shule ya sekondari ya bweni na wengine wanane waliotekwa kutoka hospitali katika jimbo la jirani la Kaduna. Naye rais wa Nigeria Muhammadu Buhari ameelezea kuendelea kwa kutekwa kwa wanafunzi na makundi yenye silaha nchini humo ni usumbufu mkubwa na yanalenga kuleta uoga na chuki na kutishia shule kuendelea na masomo. Ametoa matamshi hayo kufuatia kutekwa kwa takribani wanafunzi 150 kutoka shule ya sekondari ya bweni Jumatatu. Muhammadu Buhari ameagiza jeshi, polisi na mashirika ya upelelezi kuhakikisha kile alichokiita kuachiwa salama na mapema kwa mateka wa hivi karibuni na mateka wengine.
Ni taarifa yake Florian Kaijage. Jiji la New York limekuwa jimbo la kwanza nchini Marekani kutangaza dharura ya kupambana na ongezeko la ghasia zinazotumia silaha. Gavana wa jimbo hilo Andrew Cuomo amesema kwamba agizo hilo limetoka siku ya Jumapili Julai 4. Tayari jimbo la New York limeshuhudia matukio 51 ya ufyatuaji wa risasi. Dharura ya kupambana na ongezeko la ghasia zinatokana na matumizi ya silaha. Gavana wa jimbo hilo ambaye amesaini agizo hilo anasema toka siku ya Jumapili tayari jimbo la New York limeshuhudia matukio 51 ya ufyatuaji wa risasi.
It's so bad that when you look at the recent numbers,
Ni mbaya sana ukiangalia idadi ya hivi karibuni. Watu wengi wanakufa kutokana na vurugu za matumizi ya bunduki kushinda hata ugonjwa wa COVID.
than of COVID. It is an emergency. And I want the people of the state to understand that.
Ni dharura.
So today, the first state in the nation is going to declare a disaster emergency.
Ninataka watu wa ndani wa jimbo hili kuelewa hivyo. Hivyo leo ni jimbo la kwanza kutangaza dharura ya kupambana na janga hili la vurugu zinazotokana na matumizi ya bunduki.
So today, the first state in the nation is going to declare a disaster emergency on gun violence.
Aidha, agizo hilo pia limekuja baada ya taarifa za kuongezeka kwa vifo vitokanavyo na mashambulizi ya bunduki nchi nzima, ikiwemo 200 vilivyotokea kuanzia mwishoni mwa wiki iliyopita. Jack Rowe Adams ni mmoja wa wakazi walioathiriwa na matumizi mabaya ya bunduki na mwanzilishi wa rais wa kikundi cha kampeni dhidi ya matumizi mabaya ya bunduki cha Harlem Mothers SAVE amepokea hatua hiyo kwa furaha.
And I've been saying that for a long time. Enough is enough, and we're sick and tired of being sick and tired of losing our loved ones.
Nimekuwa nikisema hivyo kwa muda mrefu. Inatosha. Tumechoshwa kuwa wahanga wa maumivu ya kupoteza wapendwa wetu.
I lost two kids to gun violence, and I run an organization with mothers and fathers who've had a loss.
Nimepoteza watoto wawili kutokana na vurugu zinazotokana na matumizi ya bunduki, na naendesha shirika na kina mama na baba waliopoteza wapendwa wao.
And we started off with 5 mothers and now have 50 plus.
Tulianza na kina mama na sasa ni zaidi ya watano. Hivyo kusikia gavana akisema hivyo ni faraja, ni kama matumaini, tuna matumaini.
So to hear the governor today, it was a relief. It was like hope. We have hope.
Naye rais wa Marekani Joe Biden alizindua mkakati kupambana na kuongezeka kwa mauaji ya watu wa kutumia silaha mwishoni mwa Juni, mkakati ambao unahusisha biashara haramu ya silaha. Na sasa tugeukie maadhimisho ya miaka 10 ya uhuru wa Sudani Kusini, ambapo leo tunaangazia mradi wa Art for Refugees unaoendeshwa na shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR. Mradi huo unakusudia kukuza talanta ya muziki na sanaa miongoni mwa wakimbizi wanaotafuta hifadhi nchini Kenya. Zaidi ya wakimbizi 400, wengi wao kutoka Sudani Kusini, wamekuwa sehemu ya mradi huo na wengi wameweza kutumia kile walichojifunza kukuza mapato endelevu na riziki kutokana na talanta zao za muziki na sanaa. Mmoja wa wasanii hao Mesa Court ambaye pia amekutana na kuzungumza na mwandishi wetu Ron Clifford aliyekita kambi katika kambi ya Kakuma nchini Kenya. Ni mapema haya Mesa Court, huyo msanii kutoka katika moja ya kambi za wakimbizi ambayo ni kambi ya Kakuma huko nchini Kenya, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya kuelekea miaka 10 ya uhuru wa Sudan Kusini. Hapo mengi msikilizaji, na makala hizi maalum zitakujia kila leo mpaka siku ya Ijumaa, na moja kwa moja kulia kwangu Shedrack Mwansasu, tunakwenda viwanjani.
Naam, asante sana Skola Kisanga. Asubuhi hii kubwa zaidi katika dondoo za kimichezo ni kuhusiana na michuano ya mataifa ya Ulaya ambapo timu ya taifa ya Italia ama Italy imefanikiwa kutinga katika hatua ya fainali kufuatia ushindi wa mikwaju ya penalti ya bao 4-2 dhidi ya Hispania ama Spain. Hii ni baada ya sare kufungana goli 1-1 ndani ya dakika 100 za mchezo wa hatua hii ya nusu fainali. Nusu fainali nyingine ya pili ambayo itapigwa usiku wa leo ndani ya dimba la Wembley ni kwamba England wao watakabiliana dhidi ya Denmark, na kuelekea kwenye mchezo huu mchezaji wa England Harry Kane amesema England lazima ishinde mchezo huu dhidi ya Denmark ili kuthibitisha sasa kwamba wanastahili kuorodheshwa kati ya mataifa bora duniani katika mchezo huu wa soka. Swali linafuatia, je, ni nani katika hatua hii ya fainali inayofuatia Italia kwa maana atacheza dhidi ya England au Italia atacheza dhidi ya Denmark? Hakika Skola, mimi nakwambia tusubiri dakika 90 za mchezo wa baadaye.
Mkeka mkeka hapo.
Mimi kwa kweli hawatabiriki hawa watu.
Basi nimeacha.
Haya, kwingineko ni kwamba klabu ya soka ya pale nchini Ufaransa ya PSG hatimaye imetangaza kwamba tayari imemsajili mlinzi wa kimataifa kutoka katika taifa la Morocco Achraf Hakimi kutoka katika klabu ya Inter Milan kwa mkataba wa miaka 5 kwa ada ambayo bado imekuwa ni siri kati ya PSG dhidi ya Inter Milan, kwa maana mkataba pamoja na gharama ambayo imetolewa haijawekwa hadharani. Lakini pia klabu ya soka ya Barcelona nao wapo tayari sasa kutoa nafasi kwa klabu ya Chelsea kuweza kumsajili mshambuliaji wao Antoine Griezmann. Tuhitimishe na taarifa zifuatazo ni kwamba uandaaji wa mashindano ya makuu ya Olimpiki ya pale Tokyo, Japan, wamewaambia watu ambao watataka kushuhudia michuano hii kuwa wanapaswa kusimama mbali na maeneo ambayo yatatumika kwa wakimbiaji ili kuendelea kupambana na maambukizi ya ugonjwa wa corona. Ikumbuke kwamba michuano hii imechelewa kuanza kwa sababu ya janga hili la corona na inatarajia sasa kuanza tarehe 23 ya mwezi huu wa Julai.
Naam.
Mwisho dondoo za kimichezo.
Nakushukuru sana Shedrack Mwansasu.